Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, tupo kwenye Jumatatu. Leo ni Jumatatu. Sasa cha ajabu tunataka tusikilize sasa hivi ni saa 6 za mchana ya Jumatatu. Tunataka tusikilize mpaka jioni kwenye saa 2 mpaka saa 3 za usiku kutatokea nini. Lakini jana usiku wanaume wameonyeshana ukweli. Iran ameshambulia sehemu nyingi sana ndani ya Israeli. Yaani sehemu nyingi, nakwambia ukweli, ukiziona sehemu ambazo Iran alivyozishambulia huwezi amini kama hiyo sehemu zote ni ndani ya Israeli. Utadhani kwamba hiyo sasa hivi ni Gaza. Yaani imekuwa ni Gaza mpya kabisa jinsi walivyoshambulia. Tunataka tujue sasa Trump katika masaa 48 yake alioshika, kesho Jumanne ndio itakuwa masaa 48. Lakini kwenye kauli yake aliongeza kauli ya kusema nataka niwasubiri mpaka Jumatatu, kama hawajatoa jibu lolote watakiona cha moto Iran jinsi nitakapowashambulia. Lakini sasa hivi hapa tulipo tayari tupo kwenye Jumatatu, bado hakuna lolote lilofanyika na hakuna lolote tulosikia. Kwa nini Trump anatoa tu ahadi ambazo hazitimii? Unaona hapo juu alichokisema, alisema kwamba on Tuesday, yani Jumanne, will be power plant day. Yani itakuwa ni siku ya nguvu sana. And bridge days, itakuwa ni siku ya kuvunja madaraja. All wape, yani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini Rais Donald Trump anapenda sana kuongea kauli zenye msisimko kama huu. Yani anadai kwamba itakuwa ni siku ya kuvunja bridge, itakuwa ni siku ya kuwapangusa, yani kuwateketeza wa Iran kabisa. Alafu tena aliongeza neno la matusi, alafu akasema straight. Yani amesema bana, msipofungua hiyo njia ya Hormuz, nyinyi wa Iran mtaona. Alafu nyinyi, akaongeza nyingine la kudai kwamba kusema hiyo ni siku ambayo Iran wataikumbuka. Amesema atashambulia bridge zote, atashambulia sehemu za infrastructure, yani viwanda, atashambulia factory zote, atashambulia sehemu ambazo mnazohifadhi kama mafuta, kama bidhaa zenu, sehemu ambazo yani mnazotegemea nitazishambulia kweli kweli. Sasa kuna kauli nyingi zimetokea hapo. Baada ya kusema hivyo, watu wengi walisema kwamba mpaka yani majournalist wa Marekani walidai kwamba kusema kwa nini Rais Donald Trump anatamka kauli kama hiyo ya kudai kwamba atashambulia kila kitu siku ya Jumanne, wakati Jumanne sio mbali, tayari tushafika. Na alitoaga hizo ahadi toka mara ya kwanza ya kudai kwamba wiki moja hii vita tukishamuua kama ni kutakuwa hakuna chochote sasa hivi kimebakia kwa Iran, itakuwa tu ni kubadilisha na kufanya tunavyotaka sisi. Lakini sasa hivi mambo yamezidi kwenda mbali, yamefika mbali zaidi na vile ilikuwa inategemea, mpaka yamefika sasa hivi kuwa Iran kuanza kushusha ndege za Marekani moja baada ya nyingine. Yaani Iran inadai kwamba ilishusha ndege za Iran za Marekani kama 5, lakini Marekani wenyewe wanadai kwamba ndege zao zilikuwa ni 2 tu, nayo ilisemekana tena hata moja ilikuwa wanabadilishana mafuta ndio hapo ikaanguka, lakini hakuna ndege Iran imeangusha. Kweli maneno yanazidi kuwa mengi, lakini Iran wenyewe wanajua wanachokisema, kwa sababu hii hali ilikuwa sio hali ya kawaida. Kadiria ukiangalia hapo ndege ilivyoteketea, unafikiri hii ni ndege ilifanywa kuangushwa au ni ndege ilifanywa kuanguka yenyewe? Hata kama ingekuwa ni kuanguka yenyewe isingesambaratika hivyo. Unaona hapo pote ilivyochukua, yani hiyo ni helikopta ambayo ni ya Marekani ilisambaratishwa hivyo na Iran. Lakini Marekani yenyewe imekana ya kusema kwamba hakuna chochote kimefanyika. Hii ni ndege ambayo tulishusha wenyewe baada ya kuona imeisha mafuta na haiwezi kurudi huko inapohitajika. Sasa ikaonekana poa, wacha tuiangushe, tuangalie mengine yatakuwaje. Unafikiri haya maneno anayodai Rais Donald Trump kila wakati ya kudai kwamba yeye kila kitu kinachofanyika ni tofauti na kinachosemekana, wakati Jumanne iliyoshikwa haipo mbali. Kwa hapo sasa hivi tulipo, Jumanne iko hapo puani, kesho na kesho kutwa unakuja kushtukia tena tunaenda mwaka mzima. Wakati ile ya kule Palestine, kama mnakumbuka, ilisemwa hii vita itakuwa tu ni kama mwezi mmoja, lakini sasa hivi tunaenda kwenye mwaka wa tatu, vita inaendelea na hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika mpaka kwa leo, na bado Hamas wako pale pale, bado wamesimama, na wengine ambao walikuwa wanasemekana watateketezwa tena bado wapo. Na unajua kumekufa raia wangapi? Ndio hicho sasa hivi kinachosemekana upande wa Iran. Wanasema kwamba Iran sasa hivi ipo sehemu pale pale ilikuwa inasemekana kwamba imeteketezwa, vifaa vya Iran vimeteketezwa, viwanda vimeteketezwa, kila kitu. Lakini kwa waandishi wa habari wa Marekani na majournalist wenyewe wanasema kwamba kila tukiangalia tunaona kama bado Iran iko vile vile, kama bado ina uwezo wa kushusha ndege ya Marekani, ina maana bado imesimama. Na hiyo ndege iliyoshushwa sasa hivi ni ndege inauzwa asilimia ya milioni 100 za dola. Milioni 100 dola, sio hela ndogo sana, wakati missile zinazotumika upande wa Iran ni za 400,000, 500,000, 300,000, sio hela nyingi sana. Na ukiona mamilioni na mamilioni ya hela yanayotumika upande wa Marekani ni mengi kuliko hela zinazotumika upande wa Iran. Iran wanatumia hela ndogo sana, lakini inafikisha yani majeruhi makubwa sana. So hiyo ndo watu, kila mtu anaanza kuifikiria kwa nini imekuwa hivyo. Habari nyingine tena, aliposti kwenye akaunti yake ya X, alisema kuhusu hapa na hapo, alikuwa anatumia ujumbe Uingereza, UK, aliwaambia kwamba kama kweli kuna nchi zinazotaka mafuta nendeni. Kwanza alianza na kusema kama kuna nchi zinataka mafuta njoni kwetu Marekani, tuna mafuta ya kutosha sana, tunaweza tukawauzia. Plan B, yani plan ya pili, kama mnataka nendeni Hormuz, kapigana nini mkachukue mafuta kule, kumejaa mafuta sana. Alafu kingine alichokiongeza tena amesema kwanza, hamjui vita, hebu jifunzeni kuwa na vuta kuja kujistanu nyinyi wenyewe. Kuanzia sasa hivi Marekani haiwezi kusapoti mtu yoyote, kwa sababu NATO sisi tulikuwa tunavyoitaka imekataa kutusapoti, na sisi tamu yetu sasa hivi hatuwezi kuwasaidia, kila mtu ajitegemee yeye mwenyewe. Unafikiri hiyo kauli ya Donald Trump itafika wapi? Baada ya hapo Prime Minister wa Uingereza Keir Starmer alivyosikia kauli kama hiyo, naye alijibu kwa kawaida, yani siwezi sema alijibu kwa maneno ya kumjibu Donald Trump, lakini alitoa hotuba yake ambayo ya kiutu uzima. Alisema kwamba hii vita sio vita yetu. This is not our war. Anamaanisha nini? Hii vita mimi hainihusu chochote, siwezi kuingilia vita ambayo hainihusu, wala siwezi kuingilia vita haina faida kwa Uingereza. Sasa baada ya kutamka ile kauli, watu wakaichukulia kile upande, akaanza kusema kwamba kwa nini anasema kauli kama hii wakati anajua ni kiongozi mkubwa sana ambaye dunia nzima inamwangalia, na yeye akitamka kwamba hainihusu chochote, watu wengine wataichukulia vipi? Lakini unajua katika hii vita kila mtu anaisema anavyoiona maoni yake. Kuna wengine wanasema maana hii vita ni faida ya Israeli peke yake, haina faida hata kwa Marekani. Na kuna wengine wanasema maana ina faida kote kote, Marekani ana faida nao na Iran na wanaita nani nao Israeli nao wana faida nao. Lakini watu wengine wanadai kwamba hii vita ni ya watu wote, dunia nzima wana faida nao. Kadiria watu watakavyowakabili hawa Iran, watakavyowashusha hizo nguvu zao walizokuwa wanazidai huko upande wa Middle East, dunia itakuwa na amani. Sasa katika maswali yanaulizanwa hapa, kila mtu anakuwa anatoa maoni yake. Kuna wengine wanadai kwamba kwani Iran ilikuwa inazuia watu vitu au Iran ilikuwa inafanya nini mpaka inaonekana kama Iran ni mtu ambaye ni alikuwa anatesa watu duniani. Sasa kikweli inavyojulikana, mara ya kwanza hii vita Marekani aliingilia kwa kusema kwamba mimi nataka niteketeze kwanza sehemu za nuclear zao, lakini baada ya kufanya vile tena kibarua kimebadilikia upande wa pili. Wakasema bana, tunataka tumue kwanza Khamenei ili hii serikali tuipindue, tuweke serikali yetu kama tulivyofanya kule kwa Maduro. So tunataka tena huku Iran tena tufanye hivyo. Baada ya kumua Khamenei, lazima watachagua mtu mwingine, raia watajitokeza nje, watafanya maandamano. Wakishafanya maandamano itakuwa tena hakuna ujanja mwingine upande wa serikali zaidi ya kukubaliana tu na raia wanavyotaka, watachagua mtu mwingine na sisi ndipo tutakapokuwa na nafasi kubwa sana. Lakini kama nikauliwa, baada ya kuuliwa Khamenei tena watu walikuwa wanategemea mambo yameshapo, kibarua ndo kimebadilika, kwa sababu yule mzee alikuwa ameshaitengeneza ile Iran tofauti na nchi nyingine. Iran ilitengenezwa kwa kila jeshi lina kiongozi wake ambaye amesimama, hategemei amri kwa mkuu wa jeshi peke yake, hapana. Kila kitengo cha jeshi kina kiongozi wao. Kama ni wa bahari wana kiongozi wao ambao akisema ingieni wanaingia.
Wale wa nchi kavu kuna wana kiongozi wao, akisema ingieni nao wanaingia. Wale wengine tena wana kiongozi wao, yani wamejijenga hivyo, hawasubiri amri labda kwa kiongozi mmoja tu, kama vile sisi nchi zetu za Kiafrika zilivyotengenezwa. Yani tuna amiri jeshi mmoja mkuu. Kwa mfano kama sisi Tanzania, Mama Samia ndio amiri jeshi mkuu, atakachosema yeye ndio majeshi wote watatii hao, na kama yeye hajaongea ina maana jeshi hawana ruhusa yote ya kufanya, hata kiongozi wa jeshi hawezi kufanya chochote. Hawa sio hivyo, kila kitengo cha jeshi kina ruhusa yake na mtu wake ambaye anatoa amri na inatimizwa, na hakuna mtu anakuja kuisimamia. Ndo hapo Marekani wamekuja kushtukia tu baada ya sasa hivi kujua, e bana, kumbe hawa watu walijipanga tofauti na vile sisi tulikuwa tunavyodhania, kwa sababu hawa sasa hivi ukienda upande wa Hormuz kuna hawa jeshi wako pale, hawachukulii amri sijui kiongozi, hawaendi kwa superior leader, hawaendi kwa rais, hawaendi kwa nani, pale pale wenyewe wanaambiana bana, twende, wanaenda tu. Wale wengine wapo upande wa kule Iraq nao ndio kwa hivyo wale, yani kila sehemu jeshi la Iran lililokuwepo halisubiri amri ya kutoka nje iwafate wao, pale pale walipo wana amri ya kutimiza chochote wanachotaka kufanya. Hapo sasa ndio imekuwa gumzo kubwa sana, lakini kama kawaida, unajua bwana, ivita inapoelekea kesho ndo siku yenyewe. Leo tayari tupo kwenye Jumatatu, mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi saa 6 hakuna chochote kimefanyika. Sasa sielewi mpaka baadaye kwenye saa 2 saa 3 za usiku kutatokea nini, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kimefanyika na hakuna kitu tumekiona isipokuwa mashambulizi makubwa sana. Iran aliwashambulia Waisraeli, yani aliteketeza yani sehemu ambao watu sasa hivi wanasema kile kiwanda cha kutengeneza drone za Israeli kimeshambuliwa na Iran na kimechanganywa na chini kabisa, mpaka zile ambulance zilikuwa zimetumwa za kwenda kuokoa wale watu zimekuwa ni vigumu sana kwenda kuokoa, kwa sababu kila upande kuna waka moto na watu wanakufa. Almost hospitali zilikuwa zinapelekwa watu zimekuwa ni zaidi, yani zimekuwa ni zaidi ya pale ilikuwa imepangiwa, kwa sababu kama hospitali imepangwa labda iende kama watu 100 kwa mfano, hospitali imepangwa labda kwa siku inakubali tu watu 100, kama kukipelekwa watu 200 unafikiri nini? Ndipo hapo sasa hivi Israeli imefika. Kuna maana gani sasa hivi Israeli wanaanza kuonyesha footage kama hizo, wakati miaka hii yote vita ilikuwa inaendelea wanakataa kuonyesha? Kwa sababu gani? Kwa mimi mwenyewe nilivyofikiria, nimeona kwamba wanaonyesha hizi footage ili hata kama wakianza kushambulia Iran, ili waje kusema bwana, si mnaona walivyokuwa wanavyotufanya, unaona Iran wanavyofanya, sisi sasa tukaanza kujilipiza ili hatuwezi kukubali yetu atupige sisi tunyamaze. Sasa kama wanataka kufanya tukio kubwa, ndio wanatafuta njia za watu waone hizi footage za kusema kwamba Iran anashambulia watu, Iran anafanya hivyo, kwa sababu mara ya kwanza yao ya vita kwanza wameanza kuambiwa kwanza, kwa nini mmeshambulia shule za watoto, kwa nini mnaenda kushambulia sehemu za watu binafsi ambao wanatumia hizo, ndio ilikuwa ni maneno. Sasa wao sasa hivi wamebadilisha kibao cha kusema kwamba wao nao wanaanza kushambuliwa kwa sehemu zao za watu binafsi, kushambuliwa kwenye mahospitali sijui nini, ndio hizo sehemu sasa hivi wanaanza kuweka. Na Iran kila wakati anaona kama vita ndio inaanza upya. Kila siku Iran anakuambia kwanza ndio nimeanza kujua utamu wa vita upo sehemu gani, kwa sababu miaka hii yote ilikuwa sijielewi nitapigana vipi, kwa sababu Iran sasa hivi kila siku anabadilisha style ya kupigana, anabadilisha style ya vifaa. Kwa mfano alisema kwamba hana missile ambazo zinaweza zikaenda umbali. Alikuwa na zile short missile tu, lakini sasa hivi ametuma ile missile ya kwenda kilomita 4000 ambayo imeenda mpaka kwenye kituo au kwenye base ya Uingereza ambayo ilikuwa imepewa Marekani. Ndio hapo sasa dunia nzima ikashtuka ya kusema kwamba kama Iran ndio iko hivyo, ina maana ina vitu vingi zaidi ya hivi anaficha, so lazima ikutwe haraka kabla mambo hayajakuwa marefu. E bana, nashukuru sana guys, tutaona tena video yetu ya pili. See you next video guys. Bye bye.